Kama kawa ni siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti, ni Esco na leo nimekuja tena mpaka Kinondoni kumtembelea kwa mara ya pili Baharia Kaliope. Unafahamu nilikuja kwa mara ya kwanza nikapiga naye story nyingi sana, lakini ukifuatilia vizuri story ile ni wazi kabisa ndugu yetu hapa na vitu vingi sana ambavyo pengine siku ile pale hatukumaliza, lakini pia watu walikuwa wanasema bwana Esco, kuna mengi Baharia hujamuuliza, tungependa kujua. Kwa hiyo ningefanya makosa sana kama nisingekuja kumtembelea tena kwa mara ya pili niongee naye, kwa sababu najua wewe ulikuwa na kiu ya kuyafahamu mengi ambayo pengine wakati ule hatukuzungumza. Kwa hiyo leo baki na sisi mwanzo mpaka mwisho, kuna mengi ambayo Baharia hapa anakwenda kutujuza tuyafahamu, na kilio chenu basi leo kinakwenda kuisha. Baharia Kaliope, kwema za tangu wiki mbili tatu, wiki mbili si ndio?
Kwema.
Wiki mbili, wiki moja, wiki mbili.
Wiki mbili, wiki mbili mbeki
Naona simu zimekuwa nyingi sana, watu wanakupigia,
sana, simu nyingi sana napigiwa na naulizwa sana.
watu wanasemaje?
Watu wananiuliza vipi bwana, tunakuona katika kioo hapa, namna gani Kaliope, kuna matatizo gani Afrika huko?
Watu kutoka sehemu gani?
Watu wengine kutoka Amerika, wengine kutoka Belgium huko, wengine kutoka Suez, Egypt, wengine yani kutoka Bombay, wengine kutoka Ugiriki, yani wengi sana yani wananiuliza kuhusu wanangu.
Wanao
Ngaambia bwana, si unajua tena tuko Afrika, lazima unapata na kumbukumbu kidogo unakuwa unaiacha katika dunia, hata kama umepitiwa na matatizo, lakini kuna kumbukumbu zinakuwa hapa na pale unazitoa. Na mimi nimefurahi sana, au sio bwana?
wana kama vile walikuwa wamekumisi kwa sababu ni muda fulani umepita hivi.
Hawanioni muda mwingi, wanaona huyu mtu yuko wapi? Kumbe mtu mimi nimesogea, niko Afrika kidogo, nimekuja kuangalia angalia famili kutokana watu tuliowaacha hapa Afrika, wengine wametangulia mbele ya haki.
Au sio?
Sasa ikabidi wamebaki vijana tu, na ndio maana ikabidi nimerudi nyumbani kitaka kujua habari ya mazingira ya nyumbani.
Au sio? Ngira.
Kuna nilivyorudi nyumbani nimekuta mzee keshaondoka, alobaki ni mama tu na wadogo zangu, na baadhi ya vitu vingine tena vikawa vimelegalega.
Au sio? Sawa. Na wana baada ya kupiga simu hawajakuuliza mzee, huku mtoni unakuja lini?
Wao waliniuliza, wanangu waliniuliza, bwana wewe utakuja lini faza? Nikamwambia nitakuja, wala msio na wasiwasi. Kwa hiyo kuna mambo baadhi fulani naweka sawa Afrika, yakiwa fresh mimi nitaingia. Na nilivyokaa muda si muda nikamwona mtoto wa kwanza kaingia hapa, akaja Dar es Salaam. Kuja nasikia simu na nini, bwana uko wapi? Akanambia niko Kilimanjaro Hotel.
Mwanao.
Nikatoka mwanangu.
Hiyo kwa lini?
Ilikuwa long kidogo kama miaka 4 hivi, mitatu. Nikamwambia bwana, mimi niko, uko wapi? Niko Kilimanjaro Hotel. Nikamwambia basi kaa hapo, mimi nakuja kukuchukua. Au sio bwana? Nikaenda nikamchukua kweli, nikamleta mpaka nyumbani, akaona famili na nini. Au sio bwana?
Au sio?
Kakaa kama wiki hivi. Na yeye kule alikuwa kapoteza mipangilio ya shule. Sasa nikamwambia kwa nini umekuja huko wewe, na mimi nimekwambia ningoje tu, mimi nakuja. Ah baba, sisi tunaona kimya na nini, labda naona umetukimbia, labda hivi nini. Nikamwambia hata sio nitakukimbiaje watoto bwana. Mimi nimekuja Bongo huko kutokana na matatizo, au sio bwana? Baba amekufa, au sio bwana? Alafu tena mipangilio ya nyumbani tena vitu tulivyoviacha tena tukakuta vimekwenda sivyo sivyo.
Au sio? Tutakuja kuzungumza hapo kwenye vitu ambavyo uliacha vikaenda mrama, lakini pia ningependa kujua maisha yako ya mahusiano yalikuwaje, kwa sababu nafahamu umezaa na wanawake mbalimbali, umeona Belgium, India huko. Utatuambia ilikuwaje ukawapata hao wadada na mkapata watoto. Nataka nifahamu kitu kimoja, kwa sababu kusafiri kwenda nje ulitoroka wakati ambapo upo shule darasa la nne. Darasa la nne wewe ndio ulianza kuchukua meli Storoway, umeona, ukaelekea mtoni, kwa sababu uliondoka familia ilikuwa haijui, kama vile ulitoroka yani, watu wakawa wanatangaza huyu Kaliope yuko wapi, unajua eh? Nataka nielewe ulivyorudi kwa mara ya kwanza kutoka huko nje, Familia ilikupokeaje? Ilisemaje? Nataka nielewe kwanza hapo, na uliwaambia nini?
Nilipofika tu kwanza nifikia, nirudi usiku na British Airways. Nirudi usiku nikafikia Kilimanjaro asubuhi, natoka pale na nichukua ndege narudi mara ya kwanza.
Iliko mara ya kwanza.
Narudi kafikia Kilimanjaro, kutoka pale asubuhi nafika nyumbani, baba kwanza alishangaa. Alishangaa vibaya sana. Yaani nilimpa kama pressure hiyo. Na ile pressure ina maana ndio kama imemuondoa duniani. Yaani alistuka vibaya sana. Alikuwa hajaniona na alikuwa ameshakata tamaa kwamba mimi kwa muda ule ndokaa alikuwa hajaniona muda kama miaka 5 hivi au 6. Baada ya kuniona tu alipata pressure, na ile pressure aliipata ndio ilimfanya kwamba malazi yakamchukua ile mzee, na hakuishi sana. Kwa muda ule hakufa siku zile au kwa muda ule ule, ila kwa muda alioendelea nafikiri ile pressure ilimpa malazi zaidi. Ndio ikamfanya aondoke duniani.
Okay. Alikuulizaje mzee baada ya kukuona? Na wewe ulimjibu kitu gani?
Kwanza aliponiona tu machozi yakaanza kumtoka, alistuka na kila akiniangalia ananiambia ndio wewe. Nikamwambia ndio mimi baba. Ndio wewe kweli? Ndio mimi. Sasa wakati huo nilikuwa unajua vijana tena ndio umevaa macheni nini nini madhabu, afu na mimi mtoto wa Kiislamu kama Marekani.
Kwa Mnyamwezi kweli kweli. Tuge mikato ilikuwaje? Ulikuwa umevaaje siku mikato ilikuwaje?
Nilikuwa nimepiga kama cheni 6 hivi. Na pete na saa nzito vile vile dhahabu kila kitu. Vitu
Mguuni ulipiga nini?
cheni nilitia raba, nilitia training shoes. Chini nilikwenda na training shoes nikatia na bati juu, nikaenda na t-shirt white front, na kapelo au sio bwana, na labend. Nikaja kuja marafiki zangu wale na wakubali vile vile, ikabidi niwapige pige na cheni moja moja, nani maana mambo yalikubali au sio bwana? Mambo yalikubali. Nimekaa India pale nikapata pata kazi kidogo, nikawa nafanya kazi pale India katika vi fishing boat vile vya pale.
Kwa hiyo mzee akakuona Mnyamwezi kweli kweli, akaanza kule akaanza kule.
Alishangaa kujua kama mimi ndo mtoto wake kweli, mpaka nilivyomvulia kapelo ile na mawani na nini kumweka pembeni, ndo akastuka, na ule mstuko ulizidi zaidi sana, akanikumbatia akawa analia tu kila akitaka kuongea tuongee fresh, mzee analia tu. Kila akitaka tuongee fresh, mzee analia. Nikamwambia mzee usilie, mimi ndo nimerudi. Nilichokitaka ndo nimekipata, au sio bwana? Na nilichokuja nacho kinaweza kusaidia iki hapa, au sio bwana? Na kweli pale nyumbani ikawa mzee akafurahi kidogo jinsi nilivyokuja, nilikuja sio kawaida. Sio kinyonge. Nikamwachia mpunga pale na nini, mzee akazuia mpunga, lakini mzee akawa ananipa mawaidha fulani, akaniambia wewe ndo mkubwa na wewe ndo mtoto wa kwanza na kuamini, alafu wewe ndo mwanangu, au sio bwana? Wewe umekaa katika star yangu ya roho. Sasa mwanangu unaondoka bila kuniaga na nini? Nikamwambia kama ungetaka kuondoka ungeniambia mimi nikupe senti. Na bibi baba zangu alikuwa ni topu wa Kokepsi, ni mwenyekiti wa shirika la Kokepsi. Yaani hela ya kusafiri kama ningekuwa nahitaji anytime naipata. Lakini sasa nilipoondoka na mategemeo yake alipokuwa anataka kwamba mimi nisome mpaka dunia, mama, kama dunia shule hamna au ni mwisho wa dunia shule iko vipi? Yaani mimi ndio alitaka kunisomesha mpaka nifike wakati anaohitaji yeye.
Wewe shule kuipenda.
Na mimi shule sasa mimi nikaona kana ananichelewesha. Ninavyowaona wazungu wanavyojimwaga mwaga mule na nini masinema yale nini makaiboi na nini, nikaona hata mimi lazima nikaonane nao. Sasa nikiomba nauli mzee ananiambia wewe usijali, ngoja umalize shule alafu ndo kokote unakokwenda utakwenda. Na kweli kale mzee uaminifu wake na kwa muamini kwangu sio, nikawa namuamini kwa sababu si barazani tunatembea kitako, au sio bwana? Tuna gari kama 4, au sio bwana? Na ofisini kule ni topu, mambo yote yanakwenda sawa. Lakini sasa mimi naona kama ananichelewesha. Ndio ikabidi mimi niwahi kabla hata yeye mambo matokeo yake, au sio bwana?
Sawa. Huyu ni baba. Mama yeye alisemaje mama? Baada ya kukuona bwana.
Mamangu wakati huo alikuwa yuko hapa Dar es Salaam, mama yangu alikuwa Kigoma. Mpaka sasa hivi mwenzangu yuko Kigoma, alikuwa ameshaachana na faza yangu kwa sababu faza alioa wake wanne. Mara ya kwanza alioa wawili, mama yangu na mama mwingine tena. Sasa mama yangu, unajua watu wa Kigoma hawapendi ile mambo ya kashikashi ya matala nini kukaa na wanawake nzie wengi na kwa nini, unajua gubu ya maneno mengi. Ikabidi mama aje ajikate, ajiachie, aende zake arudi kwao. Faza ikabidi pale tena na yule mama mwingine tena ikabidi aachike vile vile. Kuachika kwake akajengewa Tandale. Baba akaenda akamwambia, bwana, kama unataka kuishi kwenu Sikilosa, sasa wewe ishi hapa ke Dar es Salaam. Ndo akamtafutia nafasi akamjengea Tandale. Kumjengea Tandale pale ikabidi faza akawa amekaa bachela kama muda fulani. Sasa wakati ule mama keshazaa watoto watano na mama yule mwingine tena na watoto watano, akaona do kukaa hapa nyumbani free, yani hakuna mwanamke inakuwa sio. Inabidi faza tena akaongeza tena ngoma zingine mbili. Watoto wadogo
Wake wawili tena.
wawili, lakini huyo mmoja kashikashi katupa kashikashi katutia wazimu kweli. Huyo ndo alinizingua. Huyo hata mimi mwenyewe alinizingua, hata kama hivi ninavyoongea watu wengine wanaweza kusikia au wanaelewa, wanajua kweli kanizingua.
Utatuambia ilikuwaje huko mbeleni. Tuje hapa baada ya kurudi nyumbani kwa mara ya kwanza. Ulikaa muda gani tena ukasafiri kwenda nje?
Mimi sikukaa sana pale, nilivyorudi nyumbani nimekaa tukaelewana na mzee wangu kuhusu mambo ya maisha na nini, au sio bwana, katika mambo ya kutengeneza tengeneza mambo ya maisha vizuri. Nimekaa miezi yangu kama mitano tu. Baada ya kukaa miezi mitano, si unajua tena mambo ya kujimwaga huku na washikaji, huku marafiki, huku nini, huku mademu na nini. Kile kipato nilichokuwa nacho tena ikawa misizi.
Kimeisha.
Nikaona hapa pa kujiuliza ndivyokuja na ndo niende hivyo hivyo, au sio bwana? Mimi ikabidi nititie kitu changu hapa, nikatoka na kitu kingine hapa.
Hey.
Soloway Loro Trader hiyo.
Okay. Au sio? Hivi mzee ulimwachia shilingi ngapi?
Mzee ni hela nyingi niliacha, yani ya kufanya matengenezo ili tuweze kuishi fresh, na ndugu zangu watakiwa wamekuwa wao wameelewa kwamba mzee ameweka vitega uchumi gani.
Kwa baada ya kutoka hapa kwa mara ya kwanza ndio ulikwenda Belgium au India?
Baada ya kutoka hapa mara ya kwanza ndo nilikwenda zangu India.
Sawa. Kwa sababu kwenye iliyopita story yetu uliniambia una watoto nje. Umezaa na wanawake wangapi? Wanne, watatu?
Na pale kule mdosi Mwindi, alafu nikaja nikazana huyo nani wa Mauritius, alafu na mwingine Ugiriki.
Wanne. Wa kwanza ni upi hapa?
Wa kwanza alikuwa ni mtu wa India.
Sasa nataka tupe story huyo mtu wa India huko. Ulimpataje? Mahusiano yenu alianzaje? Hebu kidogo tuvute katika hiyo picha.
Sawa sawa. Yule demu wa India, mimi nilikuwa napiga kazi katika fishing boat zile ndogo za pale Karachi, Pakistan. Kwa napiga piga kazi pale, au sio bwana? Yule demu alikuwa anakuja kuja pale bandarini, yani bandarini kuna sehemu fulani ile bandari ni mwisho wa bandari, yani tuseme mlango wa kuingilia meli. Sasa kulikuwa wanamalizia wanataka kujenga nini? Matenki ya mafuta. Meli za mafuta zikija zinabanka pale, zinafanya nini, zinachukua mafuta zinaondoka. Ndio nilipoondoka na Kaliope hapo, hilo jina hilo ndio pewa. Na kwa pale ndio kuna mama anakuja pale, kuna sehemu space fulani huwa fishing boat zikija zinapaki pale, zinashusha samaki, zina supply. Sasa yule demu mimi nilikuwa namuona sehemu ile pale anakuja kuuzauza chakula, au sio bwana? Kuja kuuzauza chakula na nini, inabidi tunajua tena mwanaume. Yule demu kumuuliza wewe wapi? Akasema Muslimani. Muslimani mtu wapi? Anasema mimi Bangladesh. Nikamwambia sasa Bangladesh mbona uko Pakistani hapa? Hata mimi nimetoka kwetu kuja kutafuta maisha na nini na nini. Nikamwambia sasa una mshikaji?
Anasema da, mimi mshikaji nilikuwa naye Bangladeshi, au sio bwana? Lakini sasa hivi sina mshikaji. Nikamwambia kama una mshikaji unasemaje tuwe tugeza? Akaniuliza yeye Musulmani? Nikamwambia yeye mimi Musulmani, au sio bwana? Basi urafiki wetu kaanza pale. Kwanza urafiki pale, na urafiki ulipozidi ikawa tukawa tugeza, au sio bwana? Tukakuishi nini, ikabidi ahamie ninapokaa mimi, au sio bwana? Nikawa nimekaa pale, nikawa nalipa in cash. Yule demu mimi nakwenda baharini na mkirudi namkuta. Nikaenda baharini nikirudi namkuta. Mara akawa ndio mke wangu tena.
Alikuwa mkeo.
Ikabidi mtoto akapata mimba. Kupata mimba nimekaa kaa na nini, mara kazaa. Kuzaa mtoto wa kiume. Kaendelea endelea kuishi naye pale na nini. Nikaendelea kuishi naye, ikabidi mimi nikapata mahesabu kidogo, au sio bwana? Nikaambiwa huko nyumbani kuna matatizo. Matatizo gani? Oh, dada yako anaumwa, hawezi kutembea, sijui kalogwa nini. Ndio yule mama yetu yule wa kambo aliochukuliwa, ndio tumemweka kama mama mkubwa, au sio bwana? Kumbe na yeye yani mambo yake sio, au sio bwana? Ikabidi nirudi mimi. Kurudi nikaja nikamhudumia yule dada yangu na nini, au sio bwana? Akawa fresh, na nilivyorudi tena nimerudi fresh vile vile kama kawaida, kama kwanza, mtamo kama kawaida.
Modi mtamu.
Wacha vijana wajirushe na nini, vijana wajirushe, wakakaa. Yule jamaa sister kuwa fresh, mimi nikatoka tena na kitu changu kingine.
Store away.
So nikatoka naye, nilitoka nimetoka na mtoto mmoja anakaa hapo. Sasa hivi kwa Amerika. Aitwa Mazilai. Ikabidi mimi nikarudi tena pale, nikawa naendelea na kazi yangu na nini. Kuendelea na kazi yangu ndio nikachukua meli tena. Au sio bwana? Kuchukua meli ndio nikazunguka nayo, nikaenda nayo Singapore. Kutoka Singapore nimekakaa nani Japan. Nikaenda Japani nikarudi nani Ras Tanura, tukarudi tena meli ikarudi Karachi. Kurudi Karachi pale nimekakaa nikaiacha ile kazi. Au sio bwana?
Bado mkeo unaye lakini.
Mke wangu bado naye. Kukakaa pale nimekakaa nikaona do maisha watu wanavotoka sasa, wanangu wanavotoka na mimi wakanitia mdadi. Nikaona la nitakuwaje nikae tu hapa, au sio bwana? Yule demu mtoto ka mkubwa kidogo sasa kule Shombe Afkasti.
Ndio shombe.
Sasa kumbe wale wanataka nini? Wametoka Bangladesh wamekuja India, India wakaja Pakistan. Yaani ile ni yote ni India, lakini sasa wa Pakistani ni Waislamu, wale Bombay ni Mahindu, alafu kuna boda fulani ile mbele kidogo kama unataka kwenda nani Mauritius kuna kisehemu fulani kinaitwa Bangladesh. Yaani ni mwendo kama masaa 7. Kama meli kia imekubali wimbi, hamna wimbi kubwa. Meli kama inakwenda straight masaa 7 tunaingia. Kama hivi hapa Zanzibar na Dar es Salaam, Bangladesh. Sasa yule mwanamke alipokuja pale ndo alianza biashara zao wale, kuja kununua samaki, mara akafanya hili na nini, na mimi nikausudu, tukaishi nini, tumezaa. Sasa ikabidi nini, mimi nika feeling yule mwanamke nataka kuchomoka, lazima nimwekee kitu kinachoeleweka.
Mazingira sawa.
Mazingira sawa. Nikamtafutia vibanda vile vibanda kama hivi vibanda vyetu hivi vya mbao hivi. Kule India ukimwekea kibanda mtu ina maana kama umemjengea nyumba au umemjengea duka, au sio bwana? Nikamwekea ile, kumwekea, nikamtengenezea, kumtengenezea, nikamnunulia biashara ndani mule, zile tambu tambu wanazotafuna, sigara nini nini nini. Kama balance yeye mwenyewe ananiambia bwana, mimi najua iko one day unaweza ukanikimbia na nini, lakini sasa ukiweka kitu kama ukumbusho hapa najua utarudi tu, au sio bwana? Nikamwambia no sweat, mimi nitarudi wala hamna wasiwasi, na nakufahamisha kwa ndugu zangu. Nikawafahamisha mbele ndugu zangu wale masela wenzangu wale wa Tanzania, akawa anawaelewa na nini. Nikamwambia kama itapatikana matatizo yote unaweza kumfahamu mtu yoyote, kumfahamisha, atakufahamisha kitu gani kinachoendelea. Na mpaka sasa hivi yule mtoto kaisha kuwa mkubwa na ndo anamiliki mwenyewe pale kile kitu. Na India kama unamtengenezea mtu kitu kama kile, Yani kama umemtengenezea zinga ya jumba kama hivi.
Dogo sasa hivi ana miaka mingapi?
Sasa hivi ni kitu kama 28 hivi, katika 28 hivi.
Na huyo kishakuwa mkubwa kabisa na mnawasiliana?
Tunasiliana na
Okay. Kwa sasa baada ya kutengenezea hapo ndio ukaondoka au ikawaje? Ndio mkaachana hapo au?
tukaachana sasa pale. Mimi nikatoka na
Ndio kama mazima hiyo.
nikatoka na kitu changu pale moja kwa moja, mimi moja kwa moja mpaka Mauritius. Mauritius, unaelewa Mauritius? Kwenda Mauritius pale nimekaa nikakaa, unajua tena mapenzi na nini, nimepiga piga pale nikamkuta kuna rafiki yangu mmoja alishadondoka hapa Tanzania, alitoka kwao Mauritius, alikuwa na matatizo, akachukua trip akaja, tukawa tunamuona ona feri pale. Sasa mimi wakati ule nilipokwenda Mauritius nikakutana naye yule jamaa, alivyonipa ile connection, kukutana naye ikabidi niishi kwake, akanifanyia mpango yule mwanamke aliyomuoa yeye akanipa mdogo wake. Akanipa mdogo wake pale, nikawa ndo napiga piga kazi hizo za fishing boat hizo. Napiga kazi za fishing boat na nini, napiga piga kazi. Mimi hela ikanikubali, nikamtengenezea tena vile vile yule demu kibanda.
Ulipewa ufanye naye kazi au ulipewa uishi naye kama mkeo?
Kama demu wangu, yani rafiki yangu kanipa kama chukua huyu, mimi naishi na dada yake.
Bwana chukua huyo. Na kule ushamwacha yule wa India yule.
Waende nimeshamwacha.
Ushamsahau kabisa.
Siwezi kumsahau kwa na kuwasiliana kama kawaida.
Leo kama mnawasiliana.
Nikaishi naye yule bwana, nimeishi naye. Mimi dadi ikanipanda bwana, nilitokea dude si la kawaida bwana. Nilitokea meli sio kawaida, afu ile meli ilikuwa na yeye bwana ilileta noma kweli yani. Yani niliacha vitu bila kupenda, maana yule mtoto zinga la mtoto mwanangu. Yule mtoto wakimuuliza wanaongea Kifaransa.
Peace kweli kweli.
Ile mbaya mtoto black alafu caste. Nikaona hapa mimi jamani niondoke, lakini kile kitu kilichopaki pale baharini nikaona hapana. Na alafu kinatangaza majembe ya Unyamwezini. Nikaona hata mimi ikabidi nitoke nalo lile dude.
Ukamwacha mtoto.
Nikamwacha mtoto. Alafu rafiki yangu alikuwa ananikataza kabisa, bwana usiondoke hapo, umeshafika. Na kweli maisha ya Mauritius mwanangu kijimji kidogo, lakini babu kubwa. Hata ile Madagascar yenyewe ndiko tunakwenda kwenda pale na fishing boat, lakini maisha pale Mauritius ile mbaya mpaka sasa hivi naona kumekucha.
Kwa nini?
Kijisiwa tu kidogo tu, masaa matatu umeshamaliza kile kisiwa. Nikatoka na kile kitu. Kile kitu nilichotoka nacho nimezunguka nacho mpaka Los Angeles. Umesikia mwana?
Marekani.
Marekani. Nimekwenda Los Angeles, tumekaa pale kama siku 18, tukawa tunashusha nini? Tunashusha sukari. Kama ulikuwepo. Tukawa tunashusha sukari pale. Tumeshusha sukari pale, tumeshusha sukari. Katika kumaliza sukari sasa ikawa kinatangaza kile kitu kinakwenda zake Ugiriki, dry dock. Yani kinakwenda kupiga service, alafu kuna crew wanaingia mule wafanya kazi. Sasa mimi nimeomba kazi nimenyimwa. Au sio bwana, nikawa napiga dewaka. Yani zile kazi za kawaida tu mule ndani na nini napiga naye. Sasa mimi mtundu ujue engine room naelewa vizuri sana. Drive zile captain kule juu, mimi unajua na mtundu nakuwa kila wakati nakuwa niko juu kule naangalia jinsi inavyoendeshwa meli, nataka kuelewa kitu gani. Basi nikawa mtundu wakanikubali, nikawa AB yani, lakini nikapewa kazi kama ordinary sailor. Yani na kwenda chini engine room, yani chance yoyote utakayoniingiza katika meli mimi
Nakiwasha.
naikubali. Sasa tukaenda zetu mpaka kufika Ugiriki. Ugiriki sasa pale wakanambia wewe unarudi Bongo. Sasa pale ndo walipotibua akili yangu.
Kwa nini urudi Bongo?
Nirudi Bongo, ameshangaika mpaka nimefika huku. Au sio bwana? Kwa nini nirudi Bongo? Nikabidi hata sasa ile siku hiyo nimechukuliwa nimepelekwa hoteli nikakae. Au sio bwana? Naishi hoteli pale siku ya kwanza, ya pili, ya tatu nakuja kufuatwa, naambia bwana ikifika saa 2 usiku unakwenda kuchukua Swiss Air unaelekea Bongo.
Kuuliza sababu nini?
Sasa sikuwauliza kwa sababu gani. Nikajua haya sasa kazi. Mimi ile wanaondoka Hela sinayo, nikachukua basi nikaenda mpaka kwenye mafishing boat yale, nikapanda meli ya kisiwani Bale moja kwa moja, unajua naingiliana nchi wakati ule, mimi moja kwa moja mpaka Itali. Kufika Itali mimi nikajipigilia huko Bale. Nimekaa Bale nikakuta Tanzania, au sio bwana? Anambia wewe nini hapa hapa mjini hapa noma, wewe nenda kajipigilia hivi Vatikani. Vatikani kule ukamati wala ugusi. Yaani ukishaingia pale hakugusi mtu katika eneo lile. Nikauliza kwa nini, akanambia pale si unaona ile kanisa? Ile kanisa dunia nzima ulimwengu. Yaani ukiingia pale serikali yenyewe haikugusi. Pale kuna serikali yao. Au sio bwana? Mimi ndio ikabidi nikaenda Vatikani.
Vatican. Bwana noma.
Ile mbaya. Nikakuta shikaji na nini kwa jichanganya, akanambia hapo umefika. Na kweli nimeishi, nimekaa, lakini nikaona da huku bwana, huku kama nimepotea. Ikabidi nirudi Roma. Nikarudi zangu Roma, nimekaa kama siku 4 5. Mimi nikachukua meli nikarudi Ugiriki. Sasa kurudi Ugiriki pale nikawa napiga kazi dewaka kule bandarini. Si unajua na kugonga gonga, kupiga piga rangi nini nini nini. Nimekaa wame vishazoeleka. Au sio bwana? Sasa kwa ile mambo ya kwenda kwenda disco ndo nikakukuta hiko kisista du. Na Kigiriki nikakuta tiegine mama.
Kigiriki. Ilikuwaje siku hiyo? Hebu tugee picha, ilikuwaje siku hiyo?
Nikamwambia tiegine kala kala sagapao kego ni sagapao. Nikamwambia ndaxi ama si sagapao kego sagapao poli. Yani kama wewe unanipenda na mimi nakupenda sana. To tine kane pumeni. Nikamwambia mimi nakaa sio sky mbali, mimi nakaa hapo mbele. Eko patela eko mana. Nikamwambia unaye mtoto eki pedhia? Akasema oshi dana eki pedhia eki mono ine patela mana. Yani niko mimi na baba na mama. Mama anafanya kazi gani? Anasema mamangu mimi ni mtu wa kukaa tu nyumbani kushona shona tu na nini. Nikamwambia basi no siwe tunanipenda kweli na nini. Nikamwambia basi mazii tameni mazii ne oma seli. Nikamwambia ego dene seli ego thelo. Sio kama ninapenda, mimi nakupenda. Na sio bwana. Sasa tola tena kana. Nikamwambia tola tena takine mazii takuwa pamoja. Au sio? Taxi dembelaze. Nikamwambia dembelaze. Tapume. Au sio bwana? Mtoto ikabidi kakubaliana na mimi. Au sio bwana? Ikabidi mimi na yeye
Kazi haikuwa ngumu.
haikuwa ngumu. Ikabidi ndio ninapeta naye sasa mtoto. Napeta naye kichizi mtoto, nimepeta naye sana. Kupeta naye ndio ikabidi nikampa vitu.
Ulikuwa unaishi naye?
Naishi naye. Sasa pale ndio mtoto baadhi ni Santo Domingo, baba Mgiriki. Au sio bwana? Sasa nikaona naishi naye na mimi nikampa mimba mtoto kazaa. Kuzaa mtoto wa kiume.
Yule pia wa India wa kiume.
Wa kiume.
Unapiga madume tu mzee.
Nilikuwa mkali mjomba. Nalenga. Ikawa nalenga. Basi kabidi kuminyaminya na nini? Umekaa mapenzi yamezidi, unajua tena live tena, unajua love story mjomba. Bwana nikatungua kingine tena.
Cha pili.
Ya pili. Wa kiume vile vile nikaona do leo kwa na balaa. Yani nimeishi naye yule mtoto na nini katika kuishi, nikapanda meli pale. Nikawa napiga zile meli za visiwani. Sasa unajua pale vidigidigi kibao, kuna meli kama yani kama unavyoona mji huu ndio vile vidigidigi vimekaa. Unajua Giriki alikuwa ananunua meli mbovu zamani.
Vimeli vigidigi.
Vibovu vibovu. Sasa Marekani alivyoingia kwamba zinatakiwa meli fresh, yani mpya ndio zingie baharini. Mnaleta accident sana baharini, mnaleta mavifo vingi nini, mnazamisha mizigo ya watu na kila kitu. Ikabidi zote zikwame, ziwe zinakaa pale pale visiwani pale. Zimekaa mpaka sasa hivi kuna meli utafikiri labda mji, kumbe meli tu zimezia nafasi zote zimekuwa mbovu mbovu. Sasa watu ukitaka unakuja unanunua scrap hapa, unaichukua unaipeleka, unakwenda kuikata Bombay au Pakistani au Singapore. Sasa mimi kama michezo yangu sasa pale mimi napanda mascraper. Napanda scraper tunaipeleka Singapore inakatwa, narudi pale. Nakwenda tena nani Romania, nachukua meli scraper zingine ndo napeleka Bombay au Singapore zinakwenda kukaa. Natengeneza maana ukipanda scraper pale inakwenda kukatwa, ina maana pale unakwenda kwa maelewano bwana, mimi napanda scraper, mshahara ulikuwa kama unafanya kazi meli nzima unafanya kazi mshahara utakuwa 1000, au sio bwana? Lakini hii hapa tukitoa hapa tunaipeleka sehemu fulani, na kama kuna mzigo sehemu yote tunaweza tukabeba, tukishaubeba tunaupeleka sehemu fulani, afu ile meli inakwenda kukatwa. Sasa ina maana iwe mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, au ikiwa siku 10, siku ngapi, yani muwe mmeshaelewana. Contract yangu bwana, mimi utanipa 200,000 kuichukua email kuipeleka scraper, inakwenda kukatwa, narudi tena hapa, au sio bwana? Ndio ikawa michezo yangu sasa pale.
Bado mkeo unao, mkeo bado upo naye Mgiriki huyo?
Naye niko naye nakwenda narudi, nakwenda narudi, ikabidi sasa ndo nimelowea pale. Ikawa tumelowea pale na nini mpaka baba yake amekufa, mama yake amekufa, yeye alikuwa na kaka yake, kaka zake wawili, au sio bwana, na yeye mwenyewe ikabidi kaachiwa mali kibao pale. Katika kuachiwa mali na nini kuishi pale, tukafanya mipango yetu ya kuishi pale, ikabidi ikawa tugeza bwana, au sio bwana. Nimeishi pale mpaka muda ulionifanya mimi ni afaki, yani kurudi tena Bongo. Ina maana matatizo yale ya wazee baada ya kudedi mzee, alafu mkicheki hapa Bongo hamna mtu anaweza kukamatia ile au kuelewa kitu gani, maana mzee ana mambo yake hapa, mambo yake huko Songea, au sio bwana? Sasa hawa wengine waliobaki mambo yao kama wanavyojua, au sio? Kila mtu na mipango yake. Ndio ikabidi mimi nikafanya mambo yangu, ikabidi nirudi hapa. Nikarudi hapa kuja kuangalia, nikachomoka tena. Sasa kuchomoka tena huko sasa ikawa mimi kama na frustration. Yani kila nikiona meli nakuwa na midadi, naona kwamba faza yangu nimemtoka. Aliobaki maza. Mimi sijui nikae nchi gani, au sio bwana? Sasa mimi nikawa nachukua mameli tu kama
Kama uchanganyikiwa hivi.
nimechanganyikiwa, kama nimechanganyikiwa, mara nimechukua ndinga nimeelekea Dubai, mara ni Mauritius, mara niko Bahrain, mara niko nani hapa Ras Tanura, mara niko nani hapa, yani nchi za Kiarabu zote zimemaliza mpaka hiyo Europe, yani labda nchi ambayo za kuingia na mguu au kuendea na gari ndo na, lakini nchi zile za bahari za maji, kutembea na maji nimezivuruga sana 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 sana.
Wewe bahari nakujua vizuri. Okay.
Yani mimi nikiingia pale pale bandarini pale, ukiniachia kichogo na wewe naona hatuwezi kuonana tena. Yani hata sasa hivi, yani hata sasa hivi labda weke mbwa pale, yule mbwa yule, na mimi najua mbwa yule akiwaingia akiwepo pale, nikitaka kumtoka mbwa najua nitamtoka vipi, yani kamati.
Hata leo hii.
Labda mtu awe ameniona jinsi ninavyokwenda ananifuatilia nyuma, lakini kama hivi hivi inakuwa kiaje, niwezi kunipata kusema kweli.
Wewe ukawa unatembea tu nchi mbalimbali kama vile umechanganyikiwa. Ikawaje sasa?
Sasa katika mihangaiko watoto wameshakuwa, wamepelekwa shule,
Okay.
wako Uingereza Bremen, wakawa wanasoma Bremen katika kusoma soma. Lakini sasa mimi natembea, lakini kurudi pale lazima niwepo, niwepo lazima ni, yani siwezi kukaa sana miaka miwili mwaka, lazima nije. Watoto wamekuwa nini sasa, ile kizaizai kilichonifanya nirudi hapa Bongo kutokana na mzee baada ya kudondoka, na mimi akawa na mshtuko fulani, nikaona do ngome imedondoka. Kama na rafiki yangu mmoja hapa, yani ndo naishi naye hapa, mimi da namkubali kichizi, yani huyo ana care full kuhusu mimi. Yani huyo mtu hata kama mtu akimkorofisha au naona naweza nikafa mimi kwanza, alafu ndo akawa yeye clean. Yani mshikaji ni mbaya, mshikaji alafu Muislamu, alafu kasoma, alafu ni mtu wa akikuangalia tu yale macho yake unajua kwamba huyu mtu understand. Ndo naishi naye mpaka sasa hivi, unakwenda kama ndugu Yaani ananichukulia kama brother. Yaani sielewi jinsi anavyonichukulia mimi, yaani ananikubali alafu na mimi namkubali ile kishenzi kama vile tuko tumezaliwa tumbo moja.
Sawa. So yule mkeo wa Mauritius yeye hakupata ujauzito?
Mauritius yataka kupata, hajapata.
Kwa hiyo ni yule wa India ambaye alizaa mtoto mmoja na Mgiriki alizaa watoto wawili, watatu. Hapo hakuzaa na mtu mwingine?
Never, sijazaa na mtu mwingine, watatu.
Kwa hiyo watoto watatu. Okay.
Na hapa Dar es Salaam naye mtoto wa kike.
Umezaa na mbongo mwenzako.
Nimezaa na mbongo mwenzangu wakati huo tuko shule hapa. Na ndio alinifanya huyo mtoto nikimbie, si nilikwambiaga? Wakati niko shule alafu yule analeta nani, alafu kitimtimu Nyerere anatangaza ukikamatwa msalie mtume. Lakini ningemwambia baba, baba anategemea senti yake ile. Nikamwambia usinieleze mambo haya. Ndio nikatoka na kitu nikamwacha yeye, ndo akazaliwa mtoto wa kike.
Sawa. Baada ya kuwa mzee amefariki, ukawa unatembea nchi nyingi sana kama vile umechanganyikiwa. Hatima yako ilikuwaje?
Mimi kusema kweli katika matembezi nilikuwa natembea, lakini nilikuwa na feeling sana kwamba katika matembezi yangu ilibidi mimi nirudi home kwanza, nitake kuelewa mipango ya home. Nikishaelewa mipango ya home, sio nazunguka alafu baadaye nikisha kuwa mipango imeshakuwa vibaya, nimerudi huku nakuta watu wamesambaratika, nitakuwa sielewi kitu gani kinachoendelea. Ikabidi mimi nirudi home kidogo hapa niangalie, yani hapa nimekaa kama mtego tu. Mwenzangu.
Sasa kuna mtu anajiuliza kwamba Calliope alikuwa anapiga michongo sana huko nje, alikuwa anapata hela, akija Bongo ana macheni Mnyamwezi, nguo za gharama. Lakini kwa nini ulikuwa ukiondoka unachukua storoway? Au yani kwa nini pengine ulikuwa uweki nauli, labda ukiondoka ulipe hata nauli uende kwa njia salama, lakini mzee unachukua storoway, kwa nini?
Yani is a nature, my blood au feeling, yani katika yani dream, yani au kama nature lani, yani kwamba nimekaa najisikia kwamba sina kitu, alafu nahitaji nitoke nisafiri, na mimi nikisafiri muda huu sina hela, sasa ningojee kitu gani hapa? Ndio lazima nifanye vitendo vile vile kama bila kuchelewa, ila nikichelewa nitaadhirika. Ndio nakumbuka naamua kutoka na kitu changu.
Sasa kwa nini ulikuwa pengine hata uache akiba ya nauli au ndo
Akiba mjomba unaweza ukaiacha, lakini sasa mimi mambo ya akiba nilikuwa siweki hesabu ya akiba tena. Najua nikiweka akiba inabidi tena inanzorotesha, nazidi kukaa tena bongo natumia.
Kwa lazima ziishe, alafu mzee
Ni chumpe.
kwa ukija unakuja na nguo nini mabegi, ile ukiondoka unaacha vyote.
Kila kitu. Naacha kila kitu.
Unawaachia ndugu.
Naachia ndugu na zingine kama nimewagawia marafiki nini.
Au sio? Sawa. Sasa kwenye mazungumzo yaliyopita ulisema kwamba ndugu zako waliuza vitu nini, mali zako nini, lakini hawakutuelezea kidogo kwa ndani ilikuwaje. Na mimi kuna mtu pia angependa kujua pengine nini kilitokea. Kwanza ulikuwa na mali gani ambazo ulikuwa unamiliki na ilikuwaje? Hebu tupe picha ya hilo tukio, ilikuwaje bwana Baharia?
Na mimi kusema kweli mali nilizokuwa nazo nyingi nimeziacha Greece. Mali nilikuwa nazo nimeziacha Greece kutokana na vitendo. Yaani nikikupa background ina maana bwana zinga la story hilo.
Unaweza kufupisha kidogo.
Labda naweza kufupisha kidogo. Umecheki bwana. Mimi nilikuwa naleta mahesabu, au sio bwana? Nataka kutengeneza homo, au sio bwana? Tukaleta, tumetengeneza kwanza nyumba yetu tuliokuwa tunakuwa naiona, nikaiweka fresh. Alafu ikabidi tukanunua tena sehemu zingine mbili, kwa kuwa mimi babangu si unajua kazaa sana watoto wa kike wa kiume. Sasa ikabidi wale lazima wapate possession za kuishi. Ikabidi nilipokuja nikamwambia mwana faza, hebu jaribu kutafuta possession za kuweza kuishi, baadaye tuwe tunaelewana kitu gani, maana hapa tuko town, sio au sio bwana? Na wewe mwenyewe unasema ni mtu wa Songea, au sio bwana? Na sasa hivi tuko Dar es Salaam, na Dar es Salaam ndio umezaa.
Na michongo ya sehemu za kuishi inakuwa ni sehemu moja tu, au sio? Maana sehemu nyingine umemjengea mwanamke. Sasa kwa hiyo mimi naweka kitengo hiki, jenga nyumba hii watakaa wanaume, au sio? Maana na shamba nini wanaume, jenga nyumba nyingine ya wanawake, au sio bwana, watoto wa kike, ili wasieteane matatizo. Hata mimi nikitembea nikirudi najua wapi palipokuwa home, au sio bwana? Sasa huyo maza wetu mmoja huyo aliotangulia mbele yake, Mungu amweke mahali pema. Tuseme kwa matatizo au kwa ubaya au kwa kugombana, ugomvi au nini. Kama ningekuwa mgomvi, ina maana mimi ningekuwa siko hapa, ningenuna moja kwa moja ningeondoka. Namwambia Mwenyezi Mungu amweke mahali pema. Akaanza kubabaika, au sio bwana? Akaanza kubabaika, akaanza kuchota hizo, kuwashawishi ndugu zetu, wakaanza kuuza sehemu zile, kuuza, alafu hata hela yenyewe ilipokwenda haieleweki. Nimerudi nimekuta hamna kitu, nikiuliza naambiwa eti nimeuza, imeuzwa sehemu ile pale, tujenge sehemu hii. Wewe sehemu hii ulipokuja kuolewa, usimekuta watu imejengwa, au sio bwana? Si umekuta mpaka matofali nje. Sasa ilikuwaje hela za kule tena ukaongezea uje kuzifanyia mipango hii? Yani mambo waliyofanya sio yani makubwa, kama ndaongea hapa alafu watu wakisikia wengine wadogo zangu wale watoto wake, itakuwa kwamba kama nimeweka ile ugomvi fulani.
Ugomvi fulani, lakini ni mazito.
Sasa mazito sana haya mambo kama haya, tuwakate tuendelee na mambo ya safari zetu, au
Kwa hiyo ulivyokuwa kule walikuwa wakupigii simu, ulikuwa hujui kama pengine wanauza vitu nini?
hata wanabii na wanabii, mpaka nilivyorudi ndio nimekuja kuambiwa kwamba kitu fulani kimefanyiwa hivi na kitu fulani kimefanyiwa hivi.
Baada ya kuona matukio hayo, ulichukua uamuzi gani wewe kama sasa, kama kaka sasa?
Mimi kama kaka, kutokana nini, sisi tumezaliwa, na kama tumezaliwa ina maana tuko na kiongozi. Kiongozi wenyewe ni kama mimi. Sasa kama mimi ningekuwa ni primitive, au sio bwana, ningechukulia ile bullshit, ningechukulia mambo mengine, yani tufanye hivi, tuuze, tugawane, kila mtu awe na chake, au tufanye hivi nini nini nini. Never, sikuweza kuchukulia vile. Nikaona nini, si tumezaliwa, na kama tumezaliwa ina maana tuko duniani, na kama tuko duniani na wao wamezaliwa wako duniani, watayaona, au sio bwana? Kama mimi nimeshayaona na wao watawakuta, kama sio mimi kwangu mimi watayakuta kwa wao, au sio bwana? Mimi nikaamua kwanza niache kama alivyo, tuendelee kuishi na ndugu zangu, au sio bwana? Na amani iendelee na tuzidi kuishi duniani, tuyaone yaliyokuwa duniani na tutakutana nayo kama nilivyokutana nayo mimi.
Kwa hiyo tuseme kwa asilimia kubwa pengine familia imechangia Calliope pengine kuyumba kimaisha.
Of course naweza kukwambia kwamba nini, siwezi kusema kwamba imechangia, kwa sababu nini, mimi mwenyewe mtego wangu mkubwa nimeweka mbali, au sio bwana? Ule mtego nilioweka mbali unasaidia brain yangu kwenda clean. Sasa ile vitu kama vile mimi naviachaga kama vilivyo, mimi naangalia mbele. Naangalia mbele, mimi naona kama vitu vya kupita, kwa sababu hata kama nikiwa navyo na kimo nilichokuwa nacho mimi inakuwa ni kazi bure tu, au sio bwana? Mimi naangalia vitu vinapokuja mbele yangu, lakini cha nyuma siwezi ku feeling sana, au sio ndugu yangu?
Mtoto wako wa kwanza yuko India sasa hivi?
Yuko wa kwanza yuko hapa
Yeye anapiga mishe gani? Yuko hapa. Ukiacha anasema wale ambao umezaa na wanawake wa nje. Yeye
anafanya fanya biashara kuuza tambuu nini dengu nini na sijui kazi zingine anazozifanya pale
na mnachekiana fresh nini baba hivi na hivi.
kama kawaida.
Wale wawili wa Ugiriki wale
Wale wengine mmoja yuko katika kitengo cha askari na kuna mmoja anasoma kama ile ni yani yuko bandarini kalisi kazi ya kaka ya baba, lakini yeye ni msomi yuko bandarini bana.
na pia mnachekiana.
Wale ndo zaidi.
Una shida wewe.
Kwa ni zaidi. Shida binadamu anaweza kuwa na anaweza kukosa.
Yeah.
Lakini wale mimi nawatumainia sana na wanakubali, wanakuwa kila wakati wanataka kuelewa habari zangu nini zilivyo. Na ndio maana nikamwambia mimi siku yoyote mimi naweza nikasepa, kutokana na nini wanataka lazima nirudi.
Storoway kama kawaida.
Mimi kama akichelewa ndo kama kawaida. Mimi akichelewa kama kawaida, ile hela naona kama nikirudigi hivi ndio nakuaga mimi napenda sana nimekata na nini, alafu nakula vyombo ndani ya ndinga lile, lakini wakati wa kwenda mimi lazima nichumpe.
Kwamba basi unajisikia raha tu kuchukua storoway.
It's nature. Nature kwangu.
Nafahamu tumezungumza mengi sana ile wiki iliyopita, na moja kati ya changamoto kubwa ambayo ulipitia ni kupewa palanja bwana. Ukatoswa.
Mtoto
Tukiacha hiyo tukio zito la kutoswa katika bahari, wale ilikuwa ni Waitaliano,
nani Wataliano kama prima ile.
Italiano watu hatari. Ni tukio gani ukiacha hilo ambalo huwezi kulisahau katika kutafuta kwako huko kuna nchi mbalimbali ambalo lilitokea, pengine lingehatarisha maisha yako? Tukiacha hilo la palanja, ni tukio gani ambalo kubwa pia lilikukuta katika mihangaiko yako kwenye nchi za wenzetu huko?
Kuna tokeo moja hilo, nilikuwa ndani ya maji, niko melini nafanya kazi. Sasa unajua meli inapokwenda mchana, tuseme asubuhi, lazima mkishakunywa chai asubuhi saa 2 lazima muingie kazini dakika saa 2 na dakika 20 mnaingia kazini. Sasa sisi hiyo meli nilikuwa nimeipanda mimi, hiyo ilikuwa ni model modala, sisi tunaita model modala, yani meli za kizamani zile za kushika kamba kwenye vilagae zile zinaitwa vilagae, kuvutavuta kamba. Sasa hiyo meli bwana, tulikuwa navuta vilagae. Sasa tuko baharini, meli inakwenda, tuko baharini. Bwana, hiyo kweli rafiki yangu, yani umenikumbusha kitu, nikupe kitu story, zinga la story. Kabla ya kufungua ile kama meli, au sio bwana, tuko baharini tunajesa saa 2 na dakika kama 30 au saa 2:30 mchana asubuhi. Fungua zile nani, tunatengeneza tengeneza nini, kama bado mwendo wa siku moja hivi na nusu ndio tunaingia nani hapa nani ambao kutoka Lebanon hapa Syria, tunaingia Syria. Yani tunaweka nini balance yale zile echi kuzifungua fungua kwa standby, tukifika pale watu wanafanya kazi, wanafungua na wanaziweka standby, kazi inaendelea. Kufungua echi inakuwa hamna kazi nyingi, au sio? Sasa mimi tuko pale, kila mtu una kazi yake. Nimepewa kazi sasa, mimi niko katika echi namba 2. Ni kazi yangu kuangalia milonga. Mimi si AB qualified, yani AB qualified ni mtu wa kuendesha meli, au sio bwana? Na ordinary sailor mi milonga ile madude yale ya winji yale yanakaa hivi yanapita kamba ya kuzuia mzigo unakwenda hivi. Sasa ile ni model modala, yani ile kama meli zile za kizamani. Uivuti hivi wala iji hivi mpaka uivute uitight kamba ndio inakuwa inajisogeza, una tight, alafu mzigo ukichukua ule unavutwa na kamba unadondoka huko, au sio bwana? Sasa tunakwenda alafu tuko full wide nati 10. Unajua meli ikiwa nati 10 ina maana iko full wide, alafu baharini unajua meli inateleza sana, alafu iko carpet bahari haina wimbi wimbi, umecheki. Sasa katika kazi ile asubuhi ikabidi mimi nichukue nije katika milonga ile, tunaweka red zile kamba zile heaving line zile tunaziweka red, yani kwa standby kwamba meli ikifika tu kila mtu na kazi yake imekuwa standby, kila mtu anashika kazi yake. Okay. Sasa mimi katika kupanda nikachukua ile kamba pap, nikaja nikaifunga tanzi hapa. Nikaifunga tanzi. Kufunga tanzi, unajua kimelimeli kuna mifungaji hiyo, kama hujui kufunga, yani hata kapteni anaweza au chief officer anaweza kuambia wewe kaa huko, nenda huko, unaweza kuleta hatari. Yani una mifungaji ile unaifunga mwenyewe. Nikafunga pale kiuno bap, nikawa nazilegeza zile kamba na huko navuta Gae vila gae, navuta vila gae, navuta vila gae, navuta. Bwana, ile kamba kumbe ile vila gae kuna kamba ile ya tightening, ya tightening ikakatika. Sio ikakatika, ikachomoka, ikafunguka kule. Sasa lile chuma likatoka huku ndani ya meli likawa limekwenda nje. Umeona mjomba? Basi unaambiwa nilirushwa mpaka baharini. Nimening'inia hivi mpaka baharini. Yani ingekosa ile kamba, ingekosa ile kamba, ina maana mimi nilikuwa wangeniacha na mimi nimesha kufa.
Maji. Shakufa.
Napiga kelele, wananiona kabisa, naona mjomba ndio anaondoka, yule anakwenda baharini. Basi kawa na
Nyumba na
kabisa nikaingia baharini, pufu, alafu kitu kina full wide imetaiti hapa.
kamba kuna
Navutwa sasa pembeni pembeni, yani kama ningekuja tu kuja karibu na perapera, sengine na ule mvutano wa perapera ungenivuta, ilikuwa ni sole.
shasagwa.
Bwana, yani hiyo picha hiyo mimi sisahau mpaka nakufa.
Kwa ikawaje hapo?
Basi ile ndoja baharini sasa mimi napiga kelele, watu wote wamesha toka, wale wafanyakazi wamekuja pembeni ya meli kule wananichungulia, meli ndo inapeta, yani iko full wide na full wide, alafu bahari imekuwa kapeti, meli unajua inateleza. Mimi napiga kelele tu, kuna meza maji, nimeshika kamba. Sasa wale kuivuta ile kile chuma kukivuta hivi haiwezekani mpaka meli isimamishwe.
Mame.
Bwana, naona nilivutwa mimi sengine sikuona ile habari ya baharini, naweza kuwa hapa na Kibaha.
Umbali yani.
Umbali. Yani ilikuwa ni mpaka nimeshalegea kabisa na kwa nimevuta na navutiwa matakoni, kunavutiwa kiunoni. Ile kamba sema nilikuwa nimeitight mpaka nilivyokuja kuvutwa ile umeweka sawa ile chuma ile nani ile kile kichu nani having wamekuja wameweka sawa ile chuma, wamerudisha tena ile dereki na kuja kuvutwa ile kamba napandishwa juu mjomba. Da, bwana kapteni alinipa hela nzuri. Kapteni alinipa hela nzuri. Alisema hapana, msipeleke ripoti katika kampuni. Alinipa hela nzuri.
Hiyo ni kesi kubwa sana hiyo.
Alisema zinga la kesi. Huwezi kumfungulisha mtu baharini ikiwa ile living line na kamba zile zinafunguliwa ndani ya bandari. Wakati meli umeshaipaki, iko katika besi ndio unafungua ile. Lakini kama unafungua hii ina maana kwamba iko speed, alafu sasa iko baharini, ina maana ile ni kesi ya forgery nyinyi wenyewe mnataka kuifanya kwamba ile meli ikifika pale ikishusha mzigo ipakie tena mzigo wa wizi alafu iondoke. Na kule kuna mizigo mpaka sigara hizi Marlboro nini nini tunakwenda kuchukua Russia, tunazitandaza katika nchi jirani, Italy, Spain, France, wapi hapa nani Arabuni. Wanake Russia wanatengeneza sana Marlboro hizi na sigara. Sasa na zile sigara wanakataza, ukikamatwa ina maana nyinyi meli nzima mnakwenda jela, kuanzia kapteni mpaka nyinyi wote. Nyinyi mnajua kwamba hizi haziruhusiwi, hizi zinaruhusiwa kuuzwa katika nchi. Sasa ile ilikuwa zinga la kesi, kapteni akanipa hela ni mzuri.
Kama kiasi gani hivi?
4,000 hivi.
Ila ukae kimya.
Wakati 4,000 nyingi ujue. Nikaona ndo mjomba, alafu
Kama sio ile kamba ulikuwa ushapotea.
mjomba tena tisole kwanza angejua wala nini. Na wale wa Magiriki wangeamua nani ende zake. Nox kweli rafiki yangu, kweli hata leo umenikumbusha rafiki yangu.
Kwa hiyo baada najua unajua ikitokea tukio kama hilo nusu kufa, mtu anaweza kaacha kazi hizo nini. Kwako pengine vipi?
Mimi sikuweza kuacha kazi kwa sababu nini? Nikaona nini? Tumetoka pale tukaenda zetu Syria. Syria tukashusha mzigo, tukatoka pale tukaenda Lebanon. Lebanon tulipotoka Lebanon tukaenda zetu Israeli. Israeli pale tukachukua tena mzigo mwingine. Tukatoka pale tukaenda Jordan. Jordan ni jirani tu pale pale. Kutoka Jordan tukatoka pale tukaenda Madagascar. Madagascar tukapeleka tena sigara, tukapeleka nani Tamatave. Tulipotoka Tamatave, yani ile ikawa nani ndio ilikwenda Greece, ilikwenda Greece, wakaniziba mdomo, wakanipa hela, tulia. Na mimi nikaa vile nikaona hata mimi siendelei tena na kazi, kama meli ziko nyingi na kazi nyingi, siwezi kwenda kokote. Ndio hiyo nikashuka pale. Wakati huo demu yule alikuwa wanatengeneza baa Maana kuna disco chini, juu bar, juu vyumba kama vinane hivi, kama ghorofa tatu hivi.
Nani atengeneza?
Tulitengeneza mimi na demu Greek.
Huyu Mgiriki huyo.
Na mpaka sasa hivi ndio watu wanajimwaga pale.
Sehemu maarufu imekuwa.
Ile mbaya.
Alafu mwenyewe upo Kinondoni, upo Kino umetulia.
Si ndio nakwambia nilivyoonekana juzi hapa watu wengi sana, maana wanaokaa yaani hivi tunavyoongea na ukinimwaga huko naona do watacheka kweli.
Wewe mtu mkubwa kule.
Do sana. Alafu mimi na rafiki yangu mmoja huyo, yaani huyo mimi rafiki yangu mimi ndo namtegemea ile kishenzi, kula, kulala, nini na kila kitu, yuko hapa Dar es Salaam hapa. Yaani akinionaga basi mimi nakuaga naona do, kwa nini nikajua, maana nakuaga anakuwa mbavu hana. Alafu sasa na mimi nakuwa naona da, kwa nini mshikaji kaelewa, inakuwa sina raha. Yaani kila anaponiona yeye mbavu hana. Kila akiniangalia inakuwa mbavu hana. Mpaka sister du mmoja huyo dadangu huyo smart ni mbaya, tukiumwa nini anatusaidia. Na ndo akimwambia brother, bwana brother mwana nini ndio kwa hivi, anakuambia basi twenzetu. Nakwenda bwana sister anakuwa yuko speed, yani yuko shango, ana roho mbaya wala nini, yani smart ile mbaya, na yani mkubali kishenzi. Lakini huyo bwana huyo ndo maumboi wangu, huyo mshikaji nakwambia. Yani huyo, yani hata kumuuzi mimi sipendi, na sipendi kwanza akasirika, anaonekana na hasira sana, yani akikasirika yule naona do anaweza kuwa hatari. Yule napenda kila wakati awe yuko happiness, lakini akiwa akikasirika mimi nakuwa sipendi.
Labda kuna watu pengine wangependa kujua sifa za baharia, wale wa stowaway, matravela wale. Wana sifa gani? Yani sifa ya baharia, hebu tupate, maana wewe ushasafiri sana na unaijua hiyo sekta ya ubaharia. Hebu tupe sifa za baharia.
Baharia bwana, baharia kusema kweli ni mtu wa kujirusha bwana. Yani bwana hii baharia bwana usimtumainie. Kama wewe mwanamke unamtumainia yule mwanamke bwana, yule jamaa baharia, unapotea step. Kutokana na mwanamume msela, yani unaweza kuingia nchi ya watu, bwana kuna watoto huko mtoni, Allahu akbar, kama hapo Irani. Hapo si ndo Mungu kashusha juu uba Uajemi, sijui uba Uajemi. Bwana una watoto hapo. Yaani mtoto kwa anavaa bati kwanza, alafu anajivalisha na ile buibui lake.
Bati nini yani?
Ama jinsi, lazima ale jinsi, lazima ale bati, alafu aivalishe ile jinsi lake, juba na vimawani tu.
Ndio bati yani.
Hatari rafiki yangu. Yaani watoto wa Irani, umesikia bwana? Na Mgiriki. Unajua Mgiriki mpaka Mungu alishusha watu, akashusha watoto pale. Kwa sababu Firauni aliofanya nani Mturuki. Mungu akashusha watoto wake pale. Basi pale watu yani wana hobi wale Magiriki wakifika nchi ya watu. Kwanza ukitaka kumjua Giriki kwamba ni mjinga kuhusu mademu, yani akijua kwamba kesho tunaingia meli kampuni nani bandari fulani, utamwangalia chumbani kwake. Sasa kila mtu chumbani si lazima awe na keni yake brush, yani nani ya kusugulia meno, basi anaweza akajisugua meno ikatoka damu pale kama nani, yani sana, yani nakwambia meli wakati wote ule mwezi mzima mko baharini unatembea, apigi mswaki, lakini mpaka ajue kwamba kesho tunaingia bandari fulani, na bandari yenyewe ajue Bangkok au Thailand au Sri Lanka au Malaysia. Hapo si ndio ni maskani za watoto hizo mademu. Nao wanaingia wenye mwezini, yani lazima apige mswaki mpaka atoe damu juu ya nani, lazima ajiweka sawa.
Ika sawa yani.
Yani mabalia kitu hiko wanacho. Mabalia wanacho sana yani, sifa yao yani wanapenda nchi. Kwanza wakisikia ameingia Brazil, wanasema ameingia nani hapo nani hapa Taiwan hapa nani hapa nani Malaysia, Bangkok. Bwana ndio utamjua baharia kwamba anajikoki namna gani. Labda ana cheni zito, ana zinga la mkono, ana pete vile vile kama alificha mwaka juzi lakini ataivaa, na kapelo kali na perfume ile kama anajua hii hapa nitakwenda kuwazingua watoto hapa. Bwana ile mbaya. Alafu kuna unajua nini, watoto walikuwa wanapatikana wengi Kama hapo Bangkok, Malaysia, Brazil, au sio bwana? Yaani Brazil mwanangu, kama bwana utafikiri uko Dar es Salaam. Brazil kama Dar es Salaam, watoto yani kila rangi. Si unajua tanya unajua. Ndio umechanganya, tuna Wahindi, tuna Makachizi, nani sijui nani, Bangladesh, kila kitu hapa tunao. Kila rangi hapa Dar es Salaam. Yani hapa Dar es Salaam yani peta peta hapa. Yani mwenyewe tujipindue. Yani hapa mchanganyiko. Watu kibao. Ndio kama hivi unavyokuambia uingie Brazil au uingie nani. Bwana.
Kwa hiyo mzee, wewe ulikuwa unapigiliaje? Hebu tuambie mitoko yako, ulikuwa
Mimi lazima nile kapelo nzito mpaka watoto najua hapa kwamba mimi mzee wa kapelo. Ila basi sasa hivi mimi nakula kapelo alafu na live band. Alafu nilikuwa na meno mawili. Naona nilikuwa na gold mbili hizo.
unazipiga kama Diamond. Wa kitambo kuweka meno nani?
Kama damu. Watu wengi sasa mtu hata kama anishangaa sasa hivi anakuambia bwana Karaoke yule jamaa anaweka meno mawili ya sababu. Sasa ukinikuta kama sina hivi anaambia nishawaka nishabamiza tena mimi. Nimepeta nimeangalia mbele mahesabu. Yani sio ya bandia, original gold kabisa, ya kubandika.
Unapiga zako meno ya bandia.
Nilikuwa nayo alafu nilikuwa yani nirudi na dhahabu hapa. Hata watoto wao wote ukauliza watoto hapa wakwambia bwana hamna mtu alirudi na dhahabu kama wewe. Yaani kila mshikaji wangu zingine nampa moja, mbili, moja, moja. Mpaka mademu wengine walikuwa wakinkorofisha na nini, naambia wewe lete hapa mali zangu. Toka hapa. Lete hapa, nenda zako huko. Sinaambia wewe unajua dhahabu yake, lete hapa navaa mwenyewe. Basi nikawa natangazwa mitaa mizima, bwana huyu baharia kavu kweli yule. Bwana kanipa cheni alafu kaninyang'anya rafiki yangu na nini. Basi wademu hapa wote hao wanakwambia wananijua mitaa yote, anajua huyu bwana yule alionyang'anya cheni watu kibao. Watu kibao. Nikaona da. Yaani hiyo story hiyo nayo. Mademu na bwana, si unajua watoto wadogo hapa. Alafu unampa mtu kitu alafu anakwenda anauza baadaye eti gift umuone nacho anakwenda kuuza. Basi ndio hivyo ndugu yangu mambo.
Kwa hiyo sifa kubwa bado usimtegemee. Muda wote zakasafiri.
Yani dakika yote mjomba. Anaweza kukimbia.
Au si? Na nyingine kama unakumbuka sifa yao nyingine
Sifa nao unajua wanapenda sana mademu.
mabaharia.
Baharia unajua nini anakuwa mjinga kuhusu mademu, anakaa sana baharini. Sasa anaporudi akifika katika nchi ya mtu, akimwona mtoto yeye ahesabu, yeye akiingiza kona anaweka hapo. Akiingiza kona anaweka, yani akija kujisikia asubuhi siku ya pili hana kitu. Anajua kazi ipo. Yani baharia kusema kweli wanakuwaga wajinga katika mambo ya mapenzi. Wanakuwa sana. Lakini mimi mambo yale nakuwaga sipo mbana, siko sana katika mipigo kama hiyo.
Yeah. Kidogo tu yani.
Mimi sometime.
Sometime yani. Itokee bahati mbaya
Bahati mbaya imepita lakini sio sana.
au si?
Mimi ile mambo ya mademu hata sio sana, ndio maana ukanikuta niko live mpaka sasa hivi ninapeta.
Wengi washakufa.
Da! Mjomba nikikwambia yani katika masuala nilikuwa nayo sio ndio kuwa live mimi. Wengi mjomba kweli wengi wamekufa. Wengi na wajua wengi sana wameondoka. Kwa sababu si wanababaika. Sasa kubabaika kule ndio kumewafanya waondoke. Lakini mimi unajua nakuaga mwoga sana machale. Nakuwa mwoga na sijui kama Mungu ndo kanisaidia nini nimefika, yani mimi nikicheki rafiki yangu sijui na nini nilikuwa, yani nilikuwa mtundu zamani.
Yeah.
Yani utundu wangu ni huo meli tu, sio kama utundu wa kibwegebwege mwingine. Mimi nilikuwa meli tu, mimi nikiona akili yangu inavurugika.
Mpaka leo ukiona meli
Mpaka kesho, mpaka kesho. Ila rafiki yangu mmoja huyo ananisia, ananiambia bwana achana nayo kwanza, wewe tulia, umeshakuwa mtu mzima na nini. Sasa kwa nakusikiliza. Sasa nasema nifanye nini sasa, lakini huyu mtu ananipa vitu vipande vya uhakika. Alafu inakuwa kama ananionea huruma, lakini sasa da nifanye nini?
hivyo tena.
Namsikiliza, lakini mimi nikikaa wakati mwingine naweza nikamwacha.
Naondoka maana naona huyu bwana ananifanya mimi nisiende tena mtoni. Nikae nao tu hawa watu hapa na nini na nini, na alafu unajua bongo hatari, bongo kuna wanga. Ay. Bongo kuna wanga mjomba. Na ile ndio vitu vinatisha. Lakini kama ungekuwa nani carpet tu nini clean hati nini tugeza hivi nini nini, tungeishi nao sana. Lakini sasa ile kila ukikaa unamjikuta wewe sasa ingine umelala kama unaruka. Au saa ingine umebebwa na watu 6 7. Sasa mtu mmoja ukikurupuka muone mtu. Sasa vitu ndo vinanitisha mimi. Hata mimi silali nyumbani kwangu kujua. Mimi sikae home. Mimi na sehemu nyingine.
Kwako ulipojenga, si ndio?
Silali, si pale mbele lakini silali. Yaani nakuwa naona manyagunyagu tu. Alafu wale watu ambao ni jirani jirani na ukaka nao. Nikipita tu macho yao yale wanavyoniangalia tunaona hii hatari.
Vipi tena?
Wanataka niondoe sasa hivi au kesho. Rafiki yangu. Yaani do. Wana hatari kweli rafiki yangu. Yaani nakwambia do watoto wao wengi wameondoka lakini mimi alafu sitaki kukaa nao kushirikiana nao, naona kama wananizingua mimi.
Bado kwamba huyu vipi mpaka leo yupo? Ana nini?
Hapo sasa. Alafu mimi kila nikienda napinduka haraka haraka. Na wacheki basi utakuta wanaangalia chini naona hao. Ishaanza basi, sijui nilikuwa ananifili vipi yule jamaa yule. Yaani unamkuta bibi kizee yani anakuwa mind yani bila hata mpango wote mjomba nani. Wana wanatisha. Wanatisha, si ndio maana unawakimbia unakwenda zako baharini.
Unataka uondoke yani.
Sana mjomba, mimi hata kesho kama hivi nani. Yaani ungeka fresh pale ungesema ile mpango hiyo ya barabara imekaa vipi ningekuwa nimeshaelewa.
Mwezi usingeisha.
Kwanza hiyo hela yenyewe hiyo ya nyumba sijui ya barabara mimi naweza hata nikawachia. Maana naona mambo yamezidi. Wallahi nakwambia kila unapopita shingo nini gafeni mjomba. Kila unapopita yani kama unagusi ukipiga tu mbili pinduka nyuma unamkuta naye yamegongana macho, basi ile ndio inatisha kweli.
Kata kweli.
Sana sana sana. Naona kama asubuhi. Yaani siku yote hivi tunapoongea mimi na wewe zingine unaweza kusikia 1 week 2 weeks mzee kala kapeti. Wallahi nakwambia.
Huku la kapeti ndio kusepa.
Naingia baharini.
Ndio kapeti bahari.
Nakuwa kapeti. Sasa tunajua ile likitulia. Mimi nacheza tu. Lakini ikichukia meli bahari. Ay, utamuomba babako yuko wapi, mamako yuko wapi, kwa nini umepanda ndani ya meli? Yaani inakuwa kama kibiriti kile kizuri. Yaani inazama ndani ya maji mule. Kama dakika 2 au 3 au hata nusu saa, alafu ndo inakuja naibuka, alafu unaiona dunia, unaona si nilikuwa kwenye giza kule. Alafu nimekuja nimeibuka tena na unaiona dunia, unaona mtume mwendo wa masaa mangapi utafika kama hapo Spain hapo. Hapa Spain kuna sehemu hiyo ya kuvuka pale kutoka huko Spain huko nani Arabuni huko nchi ya Kiarabu nini inaitwa Morocco, unakwenda Spain pale si saa moja pale, siku tatu mjomba unakwenda, ni saa moja lakini unakwenda siku tatu.
Bahari yake chafu sana.
Hatari, meli zinapita chini, juu kuna helikopta kama 8 ziko katika eneo lako wewe, na mbele kuna yani pale zikinyanyuka zile helikopta zinatakiwa helikopta 60 ziweze zinayumba juu. Wewe unamwona mwenzio tu unampigia kelele mwenzio pale anazama, unamuonyesha mikono na yeye anakuonyesha mikono uje kumuokoa. Si hapa baba nani Muhimbili, wewe uko hapa, mwenzio anazama pale, unaonyesha mikono yani akuokoe, na yeye anakuonyesha mikono wewe ukamuokoe. Na mwenye helikopta kule anashusha nyavu, wewe uko hapa unamuomba Mungu akusaidie, alafu na helikopta kule zinadondosha nyavu kama vile tulivyokuwa nani Muhimbili nani eti Muhimbili nani Rufiji, wakati ule watu walipokufa ilikuwa na mwagwa nyavu, basi ndio mipigo inayopigwa pale Morocco pale.
Hatari.
June Julai, wewe ukitaka kufaidi June Julai. June Julai yani mtu unajua lazima mimi sipandi tena meli mpaka nakufa. Sema watu kama sisi wana midani midani ndio huwezi kukubali, lakini mtu kama ndio first time umemchukua ali afanyi chochote, maanake mule ikifika sehemu ile pale June Julai, yani mule vinatolewa vitu vya makopo tu, maharage ya makopo, Nani mikate nani nini, yani kwa sababu melini mikate ndio lazima ipatikane. Asubuhi chai mikate, saa 6 mikate, jioni mikate, lazima mle, au sio bwana? Sasa ile pale unaweza kuwa bwana, wimbi ni shai, wimbi mjomba nani, bahari sio utani, lakini kila siku sasa
Bwana Baharia Kaliope anatupa habari ya bahari. Bahari ni noma.
noma.
Sasa pengine utukumbushe kwa sababu nafahamu sasa hivi uko una mpango pia kuondoka. Ulirudi Bongo mwaka gani kama unakumbuka? Mpaka leo.
Mimi toka nirudi ile passport yangu ile nani ticket ile nilikuwa nayo, si nilikuonyesha siku ile, sijui iko wapi
Yeah. 2000 na ngapi kama unakumbuka? 10 na ngapi?
hii 2000 na ngapi na 22 na 15 sijui.
2022. 15 eh? Ilikuwa ni hapo eh?
Katika 15, 2015.
Kwa hiyo miaka ya nyuma yote ni kula meli tu.
Mimi huko tu. Yaani mimi maisha yangu toka nilipoanza kukua kufika kukimbia shule, basi mimi nilikuwa ni mtoni tu.
Nafikiri tumeyasikiliza mengi sana hapo kwa Baharia Kaliope, na ana mengi sana. Yaani hapa tu ametupa machache.
Pande machache, mengi machache sana mwanangu.
Machache.
Manake ningekupa story ile ndefu tunaweza kukaa hata siku 3 kwanza tunaongea.
Kwa hiyo hapa leo nafikiri kwa sababu bado yupo na mimi nipo.
Au sio?
Nafikiri kwa leo tupate kidogo mapumziko, alafu tutarejea tena tuendelee na mastori zaidi, au sio?
Au sio? Sawa, hamna noma, hamna noma.
Baharia Kaliope alikuwa na magari pia.
Nilikuwa nayo matatu yamekuwa apeche ya lolo.
Kama ngapi? Lakini mwisho wa siku figisu zimepita.
Vigisi vigisi, si unajua noma. Noma kizaizai downtown hapo.
Binadamu sio watu wazuri.
Noma bwana, noma ile mbaya. Yaani cheza na vitu vyote lakini usicheze na human being. Human being ni hatari. Kizaizai mjomba. Kapeti hatari.
Cheza na vitu vyote lakini sio.
Sio human being. Human being bana ni shy bwana. Kizaizai. Kweli nakwambia. Wanaweza kufanya unatembea kichwa juu miguu chini. Walai. Noma kweli mjomba.
Au unaofanya wewe ufikirie kusafiri, kuchukua story way.
Yeye keshafika kabisa, keshaanza kutangulia yeye, wewe uko hapa lakini yeye keshafika. Wewe ndo unaanza kutoka. Wale hapo binadamu noma mjomba naye. Wallahi. Na mimi nimekupa carpet kidogo mjomba mwenzangu na nini ndo na fly kidogo fresh.
Sawa bwana.
Lakini leo najua mwana rafiki yangu atacheka huyu, wewe na mshikaji wangu. Aje aje aje, mbavu zitakuwa zinamuuma leo.
Sawa.
Mbavu bwana, yaga kinonaga tu. Da, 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 da. Leo ananiona lazima ataniona, atanipigia.
Kaliope anasema kwamba yeye akiona kapeti mambo yanakuwa safi kabisa. Kapeti ni ile bahari, yani ikiwa imetulia namna hii. Akiona ile basi yeye muda wote anawaza kusafiri. Bana, nilikuja kuongea na Baharia Kaliope hapa, ametugusia jinsi ambavyo pengine aliwapata watoto wake, maisha yake alivyokuwa huko nje, lakini pia anasema hapa muda wote kuna jambo, kuna anasubiria kidogo tu, kuna vitu vyake sawa. Baada ya hapo tena anachukua meli Ugiriki, au si ndio? Hiyo Ugiriki.
Ugiriki maneno.
Anaelekea Ugiriki, au sio? Na hapa kuna mengi ambayo pengine kwa sababu ya muda nitakuja kwa wakati mwingine kuongea naye. Ukiacha yeye pia bwana Kaliope yuko na baharia mwingine. Sasa upe nitaongea. Njoo bwana mwanangu.
Yo.
Njoo kidogo uonekane bwana. Kaa tu. Sasa huyu naye next time nitazungumza naye. Na hapa tu kidogo mumuone hapa kama intro. Alafu nikija wakati mwingine naye pia huyu mwanangu naye pia na mastori kibao.
Huyo mpeto.
Inakuwaje mzee?
Ah, poa mzee.
Kama kaa.
Na kama naitwa Gabon.
Unaitwa nani? Nani?
Gabon.
AKA nani?
AKA Gabon, jina langu original Kulwa.
Kule. Kule ni Gabon.
Ya Gabon.
Umekujaje hilo?
Hili nimekuja niko South.
Au sio? Kwa hiyo pia bwana ni mtu ambaye ana mastori, kasafiri sana. Kwa hiyo pia jiandae kupata story yake. Nitapiga naye mastori mengi pia bwana Gabon atuambie ilikuwaje. Kijana wako?
Huyo mwanangu. Mwanangu kijana wangu, nimemlea mwenyewe.
Au sio? Kwa hiyo utundu wote baharini umempa wewe.
Huyo bana, huyo maana nikijipindua kaungu, huyo namkamata shati huyo.
Ya kwamba shati.
Au
Huyo akiingia melini akiona tu ule mlango wa meli, huyo lazima nimkamate shati. Anaweza akanikimbia akaenda sehemu nyingine.
sawa, kwa hiyo nipo na Kaliope na Bwana Gabon. Kwa hiyo endelea kubaki na sisi hapa, mastori ni mengi sana yanakuja. Niite Esco na asante kwa kuwa na sisi.